Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Tunabisha hodi kwenye makazi ya wakimbizi ya Kyangwali nchini Uganda kuangazia mchango wa elimu katika kuchagiza amani miongoni mwa wakimbizi na jamii zinazowahifadhi.
Analeta idea, analeta mafikira, analeta mawazo, unaishi nayo, nakutana maisha ni vizuri, hana shida, ni mtu mzuri. So nakutana kwa sababu ya elimu inatuletea amani, tunaishi pamoja sisi sote bila shida.
Na leo katika mashinani tunamulika suala la afya kwa watoto katika ukanda wa Gaza. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 23 ya mwezi Januari mwaka 2024, nami ni Assumpta Massoi ninakukaribisha kupata tuliokuandalia, ikiwemo mada kwa kina itakumulika nafasi ya elimu katika ujenzi wa amani miongoni mwa wakimbizi na jamii zinazohifadhi nchini Uganda, ikiwa ni kuelekea siku ya elimu duniani kesho Januari 24. Lakini kwanza ni fursa ya Flora Nducha na muktasari wa habari.
Asante Assumpta. Naanzia Gaza ambako leo shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limeonya kwamba watu 570,000 wanakabiliwa na njaa kubwa kutokana na kuendelea kwa mapigano makali, wahudumu wa misaada kunyimwa fursa ya kuwafikia wenye uhitaji na kukatwa kwa mawasiliano, sababu ambazo pia zimeathiri uwezo wa shirika hilo kufikisha msaada na kuusambaza kwa usalama. Hivyo limetoa wito wa kuongezwa haraka fursa za usambazaji na ufikiaji wa misaada ya kibinadamu. Kwingineko, wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kushughulikia ongezeko kubwa la vifo vya wakimbizi wa Rohingya baharini umetolewa hii leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Kwa mujibu wa shirika hilo, wakimbizi wa Rohingya 569 walipoteza maisha au kupotea walipotumia safari hatari za boti katika bahari ya Andaman na Ghuba ya Bengali mwaka 2023, na hiyo limesema ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya waliopoteza maisha tangu mwaka 2014. Nahitimisha na Ukraine ambako mratibu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu nchini humo Dennis Brown amelaani vikali wimbi jipya la mashambulizi ya anga ya Urusi dhidi ya miji iliyo na watu wengi nchini Ukraine. Brown amesema asubuhi ya leo mashambulizi makubwa katika maeneo ya makazi ya watu yamesababisha uharibifu katika majengo ya raia yaliyopo karibu na ofisi za Umoja wa Mataifa mjini Kiev. Hivyo amesema mashambulizi haya dhidi ya raia lazima yakome. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea katika ukanda wa Gaza kusikia ujumbe kuhusu harakati za chanjo kwa watoto ambao tayari wamekumbwa na changamoto ya vita. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya from the United
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kama nilivyokuahidi hapo awali, leo tunamulika elimu na amani, tukipiga darubini yetu katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali magharibi mwa Uganda, kuangazia uhusiano kati ya elimu na uwepo wa amani katika jamii, ikiwa ni kuelekea siku ya elimu duniani ya kesho Januari 24, maudhui yake akiwa kujifunza kwa ajili ya amani. Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO linasema kuwa kujifunza kwa ajili ya amani lazima kuwe ni mchakato wa kuleta mabadiliko kwa kuwezesha wanaojifunza kupata ufahamu muhimu, maadili, mienendo, stadi na tabia, na hivyo waweze kuchagiza amani kwenye jamii zao. John Kibego kutoka redio washirika wetu Kazi-Njema FM, redio iliyoko Hoima magharibi mwa Uganda, amevinjari kwenye makazi hayo ya wakimbizi kuona ni kwa vipi hilo linafanyika.
Kwa hiyo elimu imenisaidia sana kwa sababu kuna mimi mwenyewe nilikuwa na mentality, nilikuwa na wazo mafikara, kwa sababu nakutana Unakutana mtu ni mrefu, mtu ni mweusi, ana sura, unafikiria kwamba ni mtu mbaya ndani ya ulimwengu kwa sababu anatoka kwenye culture tofauti. Lakini tunapoenda shuleni, kwa sababu tunakuwa na ma activity ambazo tunafanya ndani ya kikundi, kunakuwa ma project ambazo tunafanya shuleni. Unakutana wakati tunafanya kitu hicho na huyo mtu ndani ya group, ndani ya kundi, analeta idea, analeta mafikira, analeta mawazo, unaishi nayo, unakutana maisha ni vizuri, hana shida, ni mtu mzuri. So nakutana kwa sababu ya elimu inatuletea amani, tunaishi pamoja sisi sote bila shida.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aristote Muhawe.
Unasoma wapi?
Nasoma kwa Kobras Secondary School hapa ndani ya kampo.
Asante sana.
Ndiyo, asante, nashukuru.
Na msikilizaji, tunapoendelea katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali hapa, nakutana na mama mmoja ambaye ni mwalimu, na kwanza kabisa najitambulisha.
Bananiita Nyirakabanza Antonia. Niko mwalimu hapa Kasonga.
Elimu inachagiza namna gani amani?
Elimu ni ya muhimu sana kwa watoto wetu. Juu mtoto akipata elimu hata kuwa mwizi kujalo. Sengine atapata kazi, atumike, asaidie wazazi, ajisaidie na asaidie wakazi. Hata kuwa malaya juu atakuwa na kazi, atakuwa na akili yake, ataolewa.
Wakati wewe unafundisha darasani wanafunzi hao, unaleta vipi ujumbe wa kuchagiza amani?
Hiyo inakuwaka sana sana musomo yetu ya kwanza yenye wanaitaka morning circle.
Ndio.
Iko sasa counseling. Unafundisha watoto jinsi wanapasha kujikamata na wenzako bo kwa charo.
Kwenye shule ya msingi ya Kasonga nakutana na mmojawapo wa viongozi wa wakimbizi ili tuweze kuzungumzia mchango wa elimu katika kuchagiza amani na maendeleo.
Kwa majina ni ndio mzuri Theoneste Lwasiwani. Kutoka kwetu tulikuwa hatuyue malugha za huku, lakini watoto waliingia hapa kwa masomo, banayua lugha, banayua English, banayua lugha za mingi Vile na Kinyoro vile vinatusaidia sana.
Kinyoro. Okay.
Ni kusema na kutumikisha pesa zetu zenye tunapokea pale, watoto wanatusaidia kwa sababu banajua wanasema papa, tunataka kufundisha how to manage pesa za mupokero, tununue chakula, tuone cha mzuri.
Maana vyote vinaleta amani katika
Vyote vinaleta amani.
Kuna tofauti gani kati ya mkimbizi ambaye hajasoma na yule ambaye amesoma?
Ule mkimbizi mwenye hayasoma, ile matendo ya mubaya inakuwaka mkichwa yake.
Kwanza ni kujitambulisha dadangu, naitwa nani?
Naitwa Mashagbe Sware.
Wewe ni mkimbizi, ulitoka sehemu gani?
Nilitoka Nord Kivu, Rutshuru.
Ulitoka huko lini?
Nilitoka mwaka 2012.
2012. Umemaliza muda mrefu hapa dadangu.
Ndiyo.
Dunia inaadhimisha siku ya elimu kwa ajili ya amani duniani.
Ndiyo.
Wewe unaona siku hiyo ina maana yoyote? Ni muhimu?
Iko muhimu sana, lakini kama sisi wakimbizi hapa kwetu elimu iko kidogo sana. Ndiyo.
Elimu hiyo kidogo iliyopo imesaidia namna gani kuchagiza amani, watu kuishi kwa amani?
Inaleta amani kweli, watoto wanasoma mzuri na amani iko, lakini tuko na shida moya ya masomo. Unakuta kushule moya kuko watoto 500, 600, mwalimu iko moja anafundisha wale watoto. Kuna watoto wenye wanekala mbele wanafuata yenye mwalimu anasema, wenye wanekala katikati na nyuma hawasikii yenye mwalimu anasema.
Okay.
Bosie kitu tulikuwa nahitaji tunalomba msaada, watuongezee masomo. Masomo iko kidogo sana. Juu watoto wengi wanashindwa kwenda kwa masomo, juu wanakuta wenzao wiko mingi au wanashinda nafasi ya kuikala.
Vipi kuhusu watu wazima wakati wanawasomesha pia katika vikundi na kadhalika, pia kinasaidia kuleta amani
Inasaidia pia kuleta amani. Juu wanatufundisha mzuri sana sana, FRC ndio ilikuwa inatufundisha, inatuunganisha, inatufundisha kama tuishi na amani, tupendane, juu si bote tuko pamoja, tulitoka nchi moja.
namna gani? Okay.
Ndiyo.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linachangia namna gani pia kuwasaidia kupata elimu?
Inachangia kuleta makitabu kwa watoto, watoto wenye hawana wazazi wanapatia mauniform. Sana sana hapa kwa masomo yetu ya Kasonga wanagabulia watoto kila tamu, wanawagabulia buku mpya, peni.
Naye Tofas Chali ni kamandante wa makazi ya wakimbizi ya Kyangwali.
People these days take informed consent and decisions.
Watu siku hizi hufanya maamuzi wakifahamu wanachokidai na inamaanisha amani. Tuna wakimbizi kutoka nchi mbalimbali kama Sudan na Sudani Kusini, Kongo.
That when they come in, we lead them into the law of the land.
Tunawafundisha sheria za hapa, ishi namna hivi, pokea huduma pale na unapopata shida kimbilia pale.
Live like this, get service here. If you get a problem, you report here.
Anaongeza kuwa kama serikali wanafurahia uhusiano wa kindugu baina ya wakimbizi na hata wenyeji.
Peace within the refugee community means peace within Uganda.
Amani miongoni mwa wakimbizi ni amani miongoni mwa wananchi.
So it contributes to the national peace. It contributes to the host community peace and the local community peace here that we live in.
Inachangia kuleta amani katika jamii za wenyeji na amani ya kitaifa. Huo ni mafanikio makubwa tunapoona watu wakiishi pamoja na kwa amani, wakishirikiana kwenye sherehe za kitaifa, densi, tamaduni, chakula na kadhalika.
So it is a big milestone in these functions. National events, we have cultural galas, we have food galas.
Anakiri kuwa idadi kubwa ya wanafunzi ni changamoto kubwa.
There are some schools, and for information, here in Kyangwali, there are schools which have a bigger number.
Bila shaka kuna shule zenye watoto wengi sana, kwa mfano Mara Tatu yenye wanafunzi takriban 7,000, jambo ambalo wengi wanahofia, lakini tunawasimamia, ingawa kati ya changamoto nyingi.
We have schools like Maritatu, which have 7,000 learners, which people fear, but which we are managing. But of course, amidst challenges, we are making refugees to participate as agents of peace.
Tunawafanya wakimbizi wenyewe kuwa wakala wa amani.
Olga Nora Ruza ni afisa anayehusika na masuala ya elimu kwenye shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Kyangwali.
From a war-torn country. We are not in position to provide everything to them.
Itakumbukwa kuwa watu hao hutoka kwenye nchi zenye migogoro. Hatuwezi kutoa kila kitu wanachotaka, lakini ujuzi wanaopata utasaidia kuongezea kwenye kile wadau wanachotoa.
The skills that they get are able to complement whatever partners provide.
Hii itawasaidia sana kuishi kwa pamoja na kuvumiliana na kustawi bila kuwa wakali.
And this is very important for their peaceful coexistence, so that they do not become wild.
Kama UNHCR wanahakikisha kuwa
Majority of the population are children, children who are supposed to be in school.
Idadi kubwa ya wakimbizi ni watoto wa umri wa kuhudhuria shule.
They go to school, but then there is congestion in the classrooms.
Huwa wanakwenda shuleni, lakini kuna msongamano madarasani.
We have a policy of double shift.
Kile ambacho tumefanya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu ni kuweka awamu mbili, yaani wengine wanasoma asubuhi na wengine kuanzia adhuhuri.
We get to the community, we sensitize them. There are those that come during morning shift, and then there are those that come afternoon shift.
Tunawahamasisha wazazi kuhusu hilo, na pia walimu wanafundishwa kusimamia idadi kubwa ya wanafunzi.
Teachers are also trained to manage huge classes.
Shukran sana John Kibego kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani na fursa ni yake Maulid Warfa, mkuu wa operesheni na uratibu wa kibinadamu katika shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ofisi ya Lebanon, akisema kuna nuru gizani kwa watoto waathirika wa vita huko Gaza.
We are here receiving 600,000 doses of routine vaccination, very, very critical for the life and the well-being of children.
Tuko hapa kupokea dozi 600,000 za chanjo zilizozoeleka za watoto ambazo ni muhimu sana kwa maisha, afya na ustawi wao. UNICEF na wadau wetu wanajaribu kufanya kila linalowezekana ili kulinda na kuokoa maisha ya watoto wasio na hatia ambao tayari wamekimbia makazi yao kutokana na vita inayoendelea huko Gaza.
UNICEF and our partners are trying to do everything possible that they can do by the ongoing war in Gaza.
Leo hali ya Gaza inatisha sana na imesababisha msongo wa mawazo kwa watoto.
Today, the situation in Gaza is unimaginable stressful for children.
Hatutaki kuona watoto walionusurika kifo kwenye mabomu wakifa kwa sababu hawajapatiwa chanjo.
We do not want to see children who survive the bombing to die because they are not vaccinated.
Hongera sana Maulid Warfa kwa kazi nzuri, hakika watoto hawana hatia. Tukutane tena basi kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine, kwani ndio nakunja jamvi. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.